Nikushukuru wewe ambaye umesha subscribe tayari kupitia YouTube channel yetu ya Mwanza 24 Media, na wewe ambaye hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe karibu nasi. Na pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nami kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Natumia Pascal DLucas. Tuzungumzie wavuvi kukuta mwili wa mmiliki wa mabasi ya Super Sami, ambapo pamekuwepo na tetesi na uvumi ambao umethibitishwa kuonekana kwa mwili wa mmiliki wa mabasi ya Super Sami. Mwili wa mmiliki wa mabasi ya Super Sami Samson Josiah unadaiwa umekutwa na wavuvi mto Ndabaka eneo la Bunda Lamadi akiwa amefariki dunia jana Jumatano Machi 14, 2018 jioni, huku watu wa karibu na marehemu wakithibitisha kuwa mwili huo ni wake. Machi 9, 2018, taarifa za kupotea kwa Josiah kwa zaidi ya wiki mbili zilianza kusambaa baada ya gari lake alilokuwa akitumia aina ya Toyota Land Cruiser kukutwa limechomwa moto katika hifadhi ya taifa ya Serengeti iliyoko mkoani Mara, huku akiwa hajulikani alipo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara Jafary Mohammed, ambaye amethibitisha kupokea kwa taarifa hizo, tulipofanya mahojiano naye alijibu na kusema, hata mimi nimesikia tu taarifa za kuokotwa kwa mwili wa Samson Josiah, sasa hivi ndio ninaelekea eneo la tukio ili kufahamu kilichojiri, kama ni yeye aliyeokotwa au ni mwingine. Lakini taarifa za kupotea kwake zilitufikia na tulizitolea ufafanuzi kwa umma siku chache zilizopita. Hivyo tuwe na subira, tutawaeleza baada ya kupata taarifa kamili, alisema RPC Jafary Mohammed ambaye ni kamanda wa polisi mkoani wa Mara. Familia ya marehemu Josiah ambayo inaishi mkoani Mwanza ilidai kuwa siku ya kupotea kwake ambayo ni Februari 27 majira ya usiku, alimpigia simu mkewe na kumwambia kuwa atarudi nyumbani na mgeni, na hayo yakawa mawasiliano yao ya mwisho. Kumbuka mabasi ya Super Sami yanafanya safari zake kuanzia mkoani Mwanza kwenda mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Iringa na Kagera. Endelea kusubscribe nami ili uwe karibu. Asante sana.